Moja kwa moja.
But we'll keep having this conversation. That is the way we are moving.
Kiswahili.
My question goes to CS Macharia and CS Keter. Trees are being chopped along Mombasa Road as you head from town going towards Cabanas. Now, one story is that it's being, I mean, it's creating space for street lights. What do you have to say about that? Do we have to sacrifice our greenery for the sake of development?
Well, with regard to Mombasa Highway, let me first say that the plans to do the super highway all the way from Jomo Kenyatta Airport to Limuru, they are at advanced stages. In fact, as you know, we divided the project into three phases. Phase one from Jomo Kenyatta to Likoni Turnoff, Likoni Turnoff to Westlands, and Westlands to all the way to Rironi. The one from Westlands, meaning Kangemi to Rironi, that has started already. So we have to start clearing the corridor ourselves to make sure that this project is actualized. So you're going to see more clearance of that corridor all the way from Jomo Kenyatta Airport to Rironi. And so don't be surprised when you see trees being cut off. It's part of the development which is coming.
Last one. Bwana Waziri CS wa elimu, hivi karibuni tumekuwa na zile changamoto ambapo umeagiza hapo jana kuliona changamoto kubwa katika shule ya Lugulu. Pengine serikali ina mikakati gani kuhakikisha ya kwamba wao wanapelekwa shule tofauti, wanasalia pale bila kufurushwa?
Unajua serikali haihitaji mikakati yoyote ila tu kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi wa serikali anafanya kazi mahali amepelekwa kufanya kazi. Na nimeeleza leo asubuhi kwamba tafadhali viongozi wetu hasa MCAs wale ambao umeona vile wamefanya kule Makueni na wengine kule Bungoma and so on. Unajua Kenya ni nchi huru na katiba yetu inaruhusu kila mfanyakazi wa serikali na kila Mkenya kuishi na kufanya kazi mahali popote. Sasa unahitaji tena mikakati gani? Sasa kama katiba inasema unaweza kufanya kazi mahali popote, unaweza kuishi mahali popote, sasa unahitaji tena mikakati gani? Mimi sihitaji mikakati kwenda kufanya kazi Turkana, sihitaji mikakati kwenda kufanya kazi Mombasa. Mimi ni Mkenya. Na kama nitaambiwa nimepelekwa, nimehamishwa kutoka Nairobi, kama mimi ni mwalimu mkuu wa shule ambayo iko Nairobi, nimehamishwa kwenda kufanya kazi Machakos kama mwalimu mkuu, unahitaji mikakati gani? Ninafunga virago vyangu naelekea Machakos, nafanya kazi. Hakuna mambo ya mikakati. Ndio tunaeleza na tumewaambia pia hawa county commissioners na regional commissioners kwamba sisi hatuwezi kukubali maneno kama haya. Hii tabia tumeona kati ya ma MCAs na wengine ya kuingilia walimu, kupeleka watu kwa mashule, kupiga walimu, eti kusema huyu mwalimu atoke hapa kwa sababu kwao si hapa. Hapa sisi hapa Kenya ni kwetu zote. Kwa hivyo wale ambao watajaribu kuingilia wafanyakazi wa serikali, wawe walimu, wawe madaktari, wawe engineers, tutakabiliana nao, na umeona vile tumeendelea kukabiliana nao. Hatutakubali maneno kama hayo. Na tena unajua hiyo ni mambo ambayo nchi huru kama hii yetu na vile sisi wenyewe tumeamua tunataka kujitawala, tunaenda mbele na tuko na katiba nzuri. Ninashangaa kwamba hawa wanaishi wapi? Sababu kila Mkenya akona ruhusa ya kufanya kazi popote, mahali popote amehamishwa, awe ni ofisa wa Ministry of Energy, awe ni ofisa wa barabara, mahali amepelekwa kufanya kazi, afanye kazi huko, na ana haki, ana huru, na serikali itahakikisha kwamba anafanya kazi ile ambayo amepelekwa hapo kufanya. Na ndivyo pia tunawaambia walimu na tunawahakikishia kwamba sisi hatuwezi kukubali maneno kama haya, na nimewaeleza hata county commissioners hapa, tutachukua hatua kali. Hatuwezi kukubali maneno kama haya, kwa sababu ushenzi kama huu ni mambo ambayo sisi hatutaki kukubali kwa nchi yetu. Hao wangwana waambiwe wasikie, kama hawasikii tutawapeleka mbele ya mahakama, alafu mahakama itawaeleza vile ya kuishi na watu wengine. Asante.
Nani?
Wa usalama Dr. Fred Matiangi na wenzake Charles Keter na James Macharia wa uchukuzi wakizungumza pale, anashinikiza na kupigilia msumari taarifa yake ya awali kuhusiana na Wakenya kuheshimiwa katika maeneo mbalimbali ambao wanaweza kufanya kazi. Na kwenye swala hilo tunaona Kibiti Shadrack anasema kongole sana kwa waziri, kila mtu ana haki ya kupata elimu na kufanya kazi kokote nchini.